E bana, mambo vipi? Siku ya leo bana, nimeamua kumtembelea dem fulani hivi anaitwa Fetty kutoka Kirui Bisoshi. Anaimba kwenye Star nani?
Star Girl.
Star Girl. Anaimba kwenye Star Girl. Kwa hiyo tutakuwa na mengi sana kutoka kwake. Kaa tayari kuwa na mimi. Mambo vipi?
Poa.
Hujambo?
Yes, jambo.
Unaitwa nani tena vile?
Fetty.
Fetty.
Yeah.
Kwa nini wewe Fetty?
Ai, Fetty si jina langu au?
Fetty.
Yeah.
Kwa hiyo ndio jina ambalo umepewa na wazazi wako.
Amna, sio jina ambalo nimepewa. Hii ni ya kwangu ya usanii.
Unajua wengi walivyokuona kwenye nani, kwenye nyimbo ile umeimba nyimbo ya nani? Ya Ana Pepa.
Ana Pepa.
Wengi walikuwa wanategemea sister fulani mkubwa sana hivi mwenye umri wake, mwenye anaishi kwake. Kumbe kawaida.
Hamna. Kawaida tu.
Hivi ulianza muziki mwaka gani?
Mwaka ni huu mwaka hivi.
Mwaka huu.
Yeah.
Na alikushawishi nani kuingia kwenye muziki?
Kunishawishi Tony. Amna, mimi kuingia kwenye muziki. Kama nilivyokuambiaga kuna kundi ambao nilikuwa nishaimba Sokwe Music. Ya ile. Ndo ni yani wale ndo walinisababisha mimi nianze kuimba. Afu tukakuja tukavurugana hivyo. Kila mtu akajikata kwao, mimi ndo nikaenda zangu Kirui. Wao kama wapo wapi mimi ndo sijui sasa kwa sasa.
Hivi issue ya kuingia nani Kirui wewe uliipataje yote tenda ya kuingia Kirui?
Ya, issue ya kuingia Kirui nilipata tuseme kwa Dogo Zuu, lakini nilikuwa nishisikia toka zamani. Kwa Nelly alikuwa anatafuta Nyago, alimwambiaga sijui atafute wasanii wa kike. Akamwambiaga Dogo Zuu tulikuwaga naye. Afu mimi nikasema zangu bado niko zangu Sokwe Music, yani sikujaligi nao. Wakatafutana tafutana huko, sijui kama walipatanaga walikosanaga nini. Dogo Zuu akaniambia vipi unaonaje sie twende tu. Akaambia twende Kirui nini vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hivi Kirui kipindi mmeingia pale mliingia nao mkataba pale Kirui?
Kuingia nao mkataba? Hamna.
Hamjaingia mkataba?
Yeah.
Kwa nini ulipendelea kuingia Kirui?
Kirui ni kama jinsi nilivyokuambia kwanza. Aliniambia niingie mwanangu Dogo Zuu. Na kufika nikakuta watu wacheshi nini. Yaani nikatokea kuipenda sana mpaka vile naipenda sana.
Lakini wewe kiupande wako ulikuwa huipendi Kirui?
Toka zamani?
Yeah. Kwa sababu nasema hapa aliyekushawishi kuingia Kirui ni nani? Ni Zuu.
Ni Zuu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa na kundi ambalo nilikuwemo. Kwa hiyo ndio ikabidi Kirui mimi ni sinani sana kivile. Toka zamani nilikuwa tu kawaida, sikuwa napenda kundi yote ile ambayo nafaa vizuri naenda nayo hiyo hivyo.
Haya bana, ndio umeingia kwenye game ya muziki, kwenye game ya muziki upo ndani ya Kirui Bisoshi.
Yeah.
Vipi changamoto ya Kirui Bisoshi unaionaje?
Changamoto hamna changamoto mle.
Changamoto hamna. Kwa hiyo mle ni mwendo wa bata tu, kulipwa mnalipwa vizuri, mnavalishwa vizuri, mnaishi vizuri kwa amani yani.
Yeah. Upendo ndo kila kitu. So.
Lakini Pia nimesikia kuwa nani Zuu ameniambia kuwa wewe ni wa chini yake.
sana.
Sijui ni kweli?
Hamna, seti mimi na chini yake nini? Kila mtu mule iko kama gisi alivyo tu. Yezu ni Zuu kama yeye, the Star Girl. Fetty ni Fetty kama mimi. Kuna kipindi aliwahi kuambiwa atasimamia zoezi. Tuseme hapo ndo alikuwa mkubwa, lakini kwa sasa no, ashakuwa mwingine ndo anasimamia zoezi. Kwa hiyo yeye ni yeye, mimi ni mimi, vitu kama hivyo.
Na kipindi ameambiwa asimamie zoezi, wewe hicho kitu ulijisikiaje moyoni? Yaani mwenzako unajua kuna ile mwenzangu anapewa nafasi asimamie zoezi, wewe ulijisikiaje?
Mimi sikujisikia hata kitu. Maana mtu mwenyewe kwa mimi nijikutaga tu nafurahi. Maana walikuwa wanamuoneaonea sana mule, unaona tena wakaramusi nini wauni. Walikuwa wanamuoneaonea sana kwa Nyago ndo akamwambiaga na Zuu ndo atakuwa msimamizi wa zoezi. Alipokuaga walikuwa wanamzingoa zoezini, yani kila siku anatoka na zirika nini, yani tulikuwa tunamuenjoy vitu kama hivyo.
Kwa hiyo huyo Nyago mara nyingi ndo waga anawatungia nyimbo au sometimes mnatungaga wenyewe tu?
Sometimes tunatungaga wenyewe na sometimes tunatungaga tuseme tunakuwa tuko sisi wote afu tunasaidiana mawazo. Lakini kila kundi linajitungia kwao.
Sasa nani waga anatunga anasema bana leo tunataka leo mimi nimeamua nitunge tuimbe kitu kama tuimbe nyimbo ambayo imeendana na beat hii hapa. Waga nani kati yenu nyote?
Ya, tuseme na gani idea lakini ambayo anazitoa kwa Nyago na anaangalia hapa mmefanya kitu fulani, mnatakiwa mfanye kitu hiki ili kiwe hivi ili kiwe hivi.
Sasa tukienda upande wa muziki. Tukienda sijui kama ni wapinzani wenu akina Follow.
Kapulu Mati.
Wetu.
Ni sio wapinzani wenu? Kwa sababu kuna goma fulani nimesikia mtandaoni inasema eti wanaimba sijui mwangu eti sijui hamjaoga sijui uchafu.
Hamna.
Hiyo nyimbo inalenga nini?
Hii nyimbo inalenga kuhusu si wasanii tu wa kabu chafu kama kisa walivyosema.
Sawa sawa. Ni sawa kubali. Ya kabu chafu sawa. Wanalenga nini? Kwa sababu tukiangalia kwenye game ya muziki sasa hivi hamna msanii mchafu. Sawa. Ila first, yani kabla ya yote, first of all, kulikuwa kuna wasanii ambao tunawajua kama kina Nyago. Kweli kipindi hicho wameanza muziki walikuwa hawajaanza kujisafisha. Haya, mlikuwa mna maana gani mpaka mtoe idea kusema kwamba nini kabu chafu maana yake? Mlikuwa mna maana gani?
Kusema eti sijui kabu chafu. Hiyo tuseme watakuwa wanajua wenyewe.
Nani, nani anajua mwenyewe?
Lakini kusema eti Ya wenyewe Nyago, si ndio sema tunabo ni busanii. Lakini ameimba hivyo wana maana yake, kuna wasanii wachafu kweli. Na yule ambaye alijua ni mchafu akajisafishe. Yeah.
Kwa hiyo Lakini pia huwezi kuona kama ni tatizo kwa wasanii ambao wanaimba au wana hali kama hiyo mlioongea.
Kweli. Uchafu.
Mwezi kama inaweza kuwa ni tatizo hapa katikati.
Ndio wajisafishe sasa. Kwa hiyo tatizo si haituhusu. Yule anajua ni msafi, hatakasirika. Yule mchafu akikasirika imeenda kwake hiyo.
Sawa, tunafanya hivi. Kiriwi imesambaratika. Kiriwi imesambaratika, bu. Haipo tena, au sio? Imebaki nani? Imebaki True Music. Hivi True Music kweli ikaja kuchukua, unaweza ukakataa
kufanya nao kazi?
Kufanya nao kazi.
Ah, mimi siwezi fanya kazi na True Music mimi.
Kwa nini?
Yaani tuseme tu True Music kwanza ni watu ambao hawaeleweki, wenyewe hawajielewi, kwa siwezi fanya kazi na kundi kama hiyo.
Kwa hiyo unaposema watu hawaeleweki na kwamba
True Music hakuna wasanii pale.
Hamna wasanii.
Hamna. Yeah.
Sawa, umefumba macho bana, mimi nataka nitoe nyimbo kwenye na True Music, nimchague msanii mmoja, unaweza kumchagua nani?
True Music mimi fanya kazi na msanii gani mimi? Hey. Hamna kabisa. Yaani sioni hata anayefanania kufanya kazi na mimi.
Kwa hiyo wewe unaona wote wao hawajui muziki.
Hawajui.
Hawajui muziki kabisa. nani Follow nani yule oh mama wote kabisa hawajui.
Hakuna kitu pale. Wote Utakawataja hamna.
Hamna muziki. Kwa hiyo ukisema kwamba muziki uishe kambini nani Grand Music ifungiwe, kama hauna management au una kundi yoyote na ikiwa True Music, wewe ufanye muziki.
Napambana kivyangu, sifanye muziki, napambana tu.
Nadhani kama mlivyomsikia Fetty, kwa hiyo anakwambia anamsubiri mengi kutoka kwake na mengi mambo kwake yako bul bul. Yeye ndio rapa mkubwa anakwambia hapa from camp. Ila sidhani kama atafaulu. Kwa hiyo tumpe macho jamani, tukae tayari. Kama nilivyokuambia, hii ni Heri ya Media. Usisahau kusubscribe, like, kisha comment na ushare kwa watu wengine. Asante sana.